Kifafa kina dalili kubwa ya dalili ya kifafa ni degedege, na degedege ambayo mtu anapata inategemea na kifafa kimetokea wapi.
Ugonjwa huu unatibika kwa muda mrefu kidogo, walau sio chini ya miaka 2 mpaka dalili zile zote ziondoke. Kwa hiyo serikali imeweka punguzo ya hizo dawa.
Kwa hiyo mtu anaweza akaanguka akakakamaa, anaweza akaanguka akawa anatingishika tingishika, Waswahili wanasema anapapatika.
Kwa hiyo ukifika Muhimbili utalipa kidogo sana. Kwa hiyo tunaomba wananchi msiogope kuja kwa sababu gharama yake sio kubwa, ni ndogo.
Inawezekana akawa tu amekaa amezubaa, unamuita haitiki, amekaa anazubaa, ukimwongelesha haitiki, alafu baadaye anarudi.
Tunaelewana jamani? Sio kubwa, mfike tu. Asante.
Au wakati mwingine anaweza akawa amelegea tu, nguvu zimemwisha, amelegea akadondoka chini.
Gharama ni ndogo na
Kwa hizo zote ni dalili, ndio aina tofauti za degedege ambazo mtu anaweza akapata, zikapelekea akawa na maradhi ya kifafa.
ni faida ya kuwa na serikali ambayo inafanya kazi. Kama dawa ni gharama sana, yenyewe inaongeza hela kidogo, gharama inakuwa nafuu.
Tiba za kifafa zipo na dawa zipo, zinapatikana katika hospitali zote nchi nzima, kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za taifa.
Lakini pia msisahau jitahidi kadri mnavyoweza kwenda na bima ya afya. Ukiwa na bima ya afya unakuwa gharama yote inakuwa kirahisi sana. Kwa hata uogope kwenda kumwona daktari kwa hali yoyote ile. Kwa kuna swali lingine pale.
Dawa zipo. Kwa hiyo wananchi wasiwaweke wagonjwa wa kifafa nyumbani, wawapeleke kwenye hospitali waweze kupatia dawa ili kuweza kudhibiti kifafa na waweze kupona.
Karibu. Taja jina lako na swali. Naitwa Minae. Swali langu nitaka kujua degedege na kifafa ni ugonjwa mmoja?
Ndio.
Swali zuri sana. Degedege na kifafa ni ugonjwa mmoja?
Bahati mbaya kutokana na watu kutokuelewa, ugonjwa wa kifafa unahusishwa sana na imani za kishirikina na pepo wabaya, kwamba mtu anafikiri mtu anapopata degedege basi aidha amerogwa au ametupiwa pepo kwa sababu mbalimbali, aidha anaonewa wivu au kwa sababu tofauti tofauti tu kwamba watu wana
Na kama si ugonjwa mmoja, upi ni ugonjwa na upi si ugonjwa? Degedege na kifafa, wataalamu wetu. Degedege na kifafa. Napenda maswali yenu, maswali mazuri sana. Kila swali unalouliza jibu lake linasaidia kuelimisha wengine. Sawa? Kwa hiyo usiogope chochote kile.
Nashukuru kwa swali zuri sana.
imani hivyo.
Naweza nikaliita ni swali zuri sana kwa sababu linachanganya kwa kweli.
Lakini ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa, ni maradhi kama maradhi mengine ambayo inatokana na hitilafu inatokea kwenye ubongo na mtu anapata degedege.
Kwa mtu usiyefahamu ni swali ambalo linachanganya. Huku unasikia degedege, huku unasikia kifafa.
Nafikiri watu kwa kutokana kutokuelewa tu ni kitu gani ndio maana wanahusisha na imani za kishirikina, lakini hauna uhusiano wowote na imani za kishirikina.
Unashindwa kujua sasa hiki ni kitu kimoja au ni vitu tofauti tofauti. Sasa degedege na kifafa, kwa kawaida mtu anatakiwa atokewe na zile
Mtu anapopata kifafa anatakiwa mhudumiaje anapodondoka pale?
Mtu anapopata kifafa kama nilivyosema hapo awali, cha kwanza ni kumuondoa katika sehemu ya hatari.
dalili. Mtu alikuwa ni mzima, tuchukulie hana dalili yoyote ile, ana miaka 10 labda tuseme.
Sehemu ya hatari inaweza ikawa ameanguka kwenye moto, ameanguka kwenye maji ambayo yanaweza kumsababisha akazama.
Sasa ameanza kupata dalili kwa mara ya kwanza. Amepoteza fahamu, amekakamaa kwa dakika kadhaa, baada ya hapo ile dalili zikaisha.
Kwa cha kwanza ni kumuondoa katika sehemu ya hatari ambayo inaweza ikasababisha akapata madhara zaidi.
Sasa hiyo tunaita degedege.
Hiyo ya kwanza. Ya pili,
Kitaalamu tunasema seizure, ni degedege, kwamba imetokea, kilichotokea ni degedege.
kuhakikisha njia yake ya hewa iko salama. Maana yake kwamba tusiweke kitu chochote mdomoni.
Sasa baada ya pale mtu atasimama, atanyanyuka, ataondoka zake, ataendelea na shughuli zake.
Usiweke kijiko, usiweke uma, usiweke kidole, usiweke kijiti mdomoni.
Baada ya pengine miezi 6 au mwaka, hali hiyo inaweza ikajirudia tena.
Tunasisitiza hivyo kwa sababu unapoweka kitu chochote mdomoni unaweza ukasababisha kuziba kwa njia ya hewa.
Ikijirudia kwa mara ya pili, hali hii ile ile ya degedege, tunasema sasa huyu mtu ana kifafa.
Na ukiziba njia ya hewa hii inaweza ikahatarisha maisha ya mgonjwa.
Kwa maneno mengine, ili tuseme kifafa, lazima mtu awe amepata degedege zaidi ya moja, na hizi degedege ziwe zinatofautiana masaa kuanzia 24 kuendelea.
Kwa hiyo usiweke kitu chochote mdomoni, halafu umgeuzie mgonjwa upande wake wa kushoto. Kwa hiyo anakuwa amelala ubavu, lakini amelalia ubavu wa kushoto.
Kwa hiyo ikitokea degedege moja sasa hivi, baada ya dakika 5 ikatokea nyingine, masaa 12 baadaye ikatokea nyingine, zote hizi zimetokea ndani ya masaa 24.
Halafu unakaa naye kwa muda mfupi. Mara nyingi degedege huwa zinakaa muda mfupi zinaisha. Baada ya hapo unaweza ukampeleka katika hospitali ya jirani akapatiwa huduma ya ziada.
Kuna minyoo ambayo inatoka kwa nguruwe.
Hizo ni degedege tu, na tunaweza tukasema kwamba ni degedege basi, kwa maana ya kwamba zinaweza zisirudie tena huko mbele ya safari.
Sasa nini ushauri wako kwa watumiaji wa nyama hiyo?
Ni kweli mojawapo ya dalili za ugonjwa wa kifafa ni kupata minyoo ambayo kwa Kiingereza tunaita neurocysticercosis, kwamba mtu anapata mnyoo ambao unakuwa unaenda kwenye ubongo na unasababisha anakuwa anapata hizo degedege.
Lakini chochote kitakachokuja kurudia baada ya haya masaa 24 kinaweza kikaashiria kwamba huyu mtu huenda hii hali ikaendelea kujitokeza mara kwa mara huko mbeleni. Kwa hiyo tunaita ugonjwa wa kifafa. Nadhani kwa maelezo hayo itakuwa nimeeleweka.
Asante sana Dr. Brighton.
Kwa kikubwa cha kufanya ni kuhakikisha mifugo yetu ambayo tunaitumia tuifuge katika sehemu salama, ili mifugo isiwe inazagaa zagaa katika mazingira ya watu
Kwa hiyo Dr. Brighton, mama akiwa anajifungua anapata mtoto
Mama akiwa anajifungua,
na kutoa vinyesi sehemu mbalimbali ambapo inaweza ikatoa vinyesi kwenye sehemu ambazo kuna mboga za majani, kuna matunda, watoto wanaweza wakala.
sijui kama nimekuelewa vizuri. Mama mjamzito.
Hiyo ya kwanza.
Ile nadhani unazungumzia ile hali inayokuta mama wajawazito, si ndio?
Ya pili, kuhakikisha vyakula vyote ambavyo tunavila, mboga za majani na matunda, tunayasafisha vizuri kwa maji safi.
Sawa. Sasa kwa ile hali inayokuta wakina mama wajawazito, ile ni kifafa, lakini cha mimba ni cha wakati huo, kwa sababu kinajirudia rudia.
Na ya tatu, kwa wale wanaotumia nyama za nguruwe, kuhakikisha kwamba hizi nyama zinapikwa vizuri. Zinapikwa vizuri. Kwa cha kwanza zinakaguliwa na wataalamu wa mifugo kuhakikisha hizi nyama ni salama, lakini pia zinapikwa vizuri, kwa sababu zinapopikwa vizuri zitasaidia ile minyoo hata kama ipo iweze kufa na kuzuia ile
Kumbuka nilisema masaa 24, inatokea leo, inatokea kesho kutwa, inatokea siku nyingine, lakini akishajifungua lile tatizo linakuja linaisha. Ndio tofauti kubwa, lakini pia kwa muda ule tunaita kifafa.
Asante sana kwa majibu yako.
tatizo kwa wananchi.
Labda naomba niongezee.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.